Pamoja na kuwa makini na ndugu zetu wasiookoka. Hii jaribu kuangalia Mithali sura ya 10 mstari wa 34 hadi 36. Watu hao ni wa muhimu kwetu, lakini wasichukue nafasi ya Yesu. Yesu sasa kwako ni namba moja ukishaokoka. Shirikiana nao katika mema tu yasiyopingana na neno la Mungu. Mabaya usishirikiane nao. Soma Zaburi sura ile ya kwanza mstari wa pili na pia soma Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 11. Lakini jambo la tano, njia za kupata ushindi. Ukisha kuwa umeokoka sasa, njia gani utapata ushindi na wewe sasa ukue katika roho zaidi, uwe mtumishi mzuri katika ulimwengu aliokupa Mungu wako. Jambo la kwanza, ukitaka uishi maisha ya ushindi na kupata ushindi, jambo la kwanza kushuhudia. Jifunze kushuhudia. Ushuhudiaji wa jinsi ulivyopokea wokovu, jinsi ambavyo wewe ulipokea wokovu walivyokushuhudia, na wewe anza kupractice, anza kufanya mazoezi na wewe shuhudia. Kushuhudia kwa kutangaza habari njema kama Yesu alivyoagiza waamini. Katika kushuhudia, jambo la kwanza, ushuhuda wa jinsi ulivyopokea wokovu, jinsi gani wewe uliokoka na wewe washuhudie wenzako. Hili ni jambo lenye maana sana litakalofanya upate ushindi, kwani kutoshuhudia kunaweza kukuingiza dhambini. Ufunuo sura 12 mstari wa 11. Jambo la kwanza katika kushuhudia, Yesu alionyesha umuhimu wa kujitambulisha kama alitoka wapi, yuko hapa kwa makusudi gani, ataenda wapi baada ya hapa. Yohana sura ya 8 mstari wa 12 hadi 59. Mama Msamaria alishuhudia alipokutana na Yesu, Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Paulo alishuhudia, Matendo sura ya 22 mstari wa 6 hadi 16. Na pia soma Filipi sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Madhara ya kutoshuhudia, kama mtu uliyekuwa umeshaokoka lakini hupendi kushuhudia, madhara gani yatakupata? Madhara yanayotokana na kutokushuhudia. Kuna madhara yaweza kutokea kama hutashuhudia maisha yako mapya. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Kumbuka, kabla ya kuokoka ulikuwa na mtindo tofauti wa maisha wa kufuata dunia iendavyo. Efeso 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Waeleze wazazi wako, ndugu, marafiki, mume na mke wako uliyewahi kuzaa naye kuwa umeokoka. Wengi wamerudishwa dhambini kwa kuto kueleza juu ya wokovu wao. Kuna mila mbaya, kuna tabia fulani za jamii, kuna mahusiano yasiyokuwepo. Hivyo ni rahisi sana kuingia katika hayo kama usipotangaza msimamo wako. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka, anza kushuhudia ili wale uliotenda nao dhambi wajue kwamba wewe ushaondoka huko. Kipengele hicho utakizingatia. Ushuhuda wa kutangaza Injili. Maana katika kushuhudia kuna ushuhuda wa wewe mwenyewe ulivyookoka ni A, B, ushuhuda wa kutangaza Injili. Ushuhuda wa kutangaza Injili baada ya kuokoka ni jambo muhimu sana. Kwa kuwa umeokolewa, umekuwa mtoto wake, unapaswa kuwa shahidi wa Kristo. Waeleze wengine juu ya Yesu, kwani